Basi asante sana Shobwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honest, mkurugenzi huyu wa kitambaa cheusi kutoka huko Tabata Savana. Lakini pia asante sana mkurugenzi wa Samswaga Electrical Contractor Company kutoka Mpanda Tanzania, na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili mpate taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au ni maisha ya kuunga unga. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo uko tokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Lakini kifupi ni kwamba Vladimir Putin na Vladimir Zelensky, rais wa Ukraine, basi wameweza kubadilishana wafungwa kwa mara ya pili tangu Volodymyr Zelensky, kama sio mara ya kwanza tangu Volodymyr Zelensky avamie basi jimbo la Kursk na kutembeza jalamba. Huku yeye Zelensky alikuwa anatamba, lakini Vladimir Putin alikuwa yeye anatembeza jalamba. Na hii pia utakumbuka pia nimezungumza kwenye chambuzi zilizopita kauli ambazo amezungumza Vladimir Putin. Amesema kwamba hana urafiki na rais yoyote yule wa Marekani, hana urafiki na rais yoyote yule wa Marekani, na wala hakuwahi pia kuwa na urafiki na rais yoyote yule wa Marekani. Lakini kifupi tu ni kwamba Vladimir Putin ameanzisha operation yake mpya, ili tunaita counter offensive, bumper to bumper, battle to battle. Nakwambia watu wa kwenye Biblia kwamba ni jicho kwa jicho, yani jino ni kwa jino. Ukiua kwa upanga basi utakufa kwa upanga. Ukilaani basi fahamu kwamba umelaaniwa. Ukihukumu basi fahamu kwamba umekwisha hukumiwa. Ndicho ambacho kinaendelea basi uko upande wa mashariki mwa Ulaya, ambapo mambo yamekuwa ni magumu kwa pande zote mbili. Mambo magumu kwa Zelensky, lakini mambo magumu kwa Zelensky zaidi, mambo magumu kwa Zelensky zaidi kuliko kwa Vladimir Putin. Lakini Vladimir Putin anapoteza, lakini Zelensky anapoteza zaidi. Zelensky anatamba, Vladimir Putin yeye anatembeza jalamba. Sasa unaambiwa counter offensive ambayo Vladimir Putin ameanzisha katika jimbo la Kursk imekuwa ni nguvu ambayo hajawahi kuitumia kwa kipindi kirefu, kwamba Zelensky sasa anachezea kichapo. Lakini taarifa ni kwamba pande zote mbili zinapitia changamoto ngumu, lakini upande wa Zelensky yeye kapoteza wanajeshi wengi zaidi, na upande wa Vladimir Putin kapoteza wanajeshi wengi, lakini Zelensky ana hali mbaya zaidi. Nimekuwekea video ukiona namna gani ambavyo magari ya kijeshi yanavyolipuliwa. Video hiyo nimekuwekea kwenye kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Wote ambao mpo kwenye kundi hilo mtakuwa mmeshuhudia. Nimekuwekea video, ni siku ya 37 tangu basi mtanange huo ama tangu Volodymyr Zelensky apate kuvamia taifa hilo la Urusi, ni siku ya 37. Lakini Vladimir Putin ameanza rasmi sasa ule mtanange wake wa kukomboa mji wa Kursk na kuweza kumtoa adui kwenye ardhi yake. Lakini wanasema kwamba Zelensky alikuwa pengine hajajipanga, ila ndio ilikuwa kete yake ya mwisho kujaribu. Lakini hata hivyo tangu avamie manake ni kwamba ni mwezi umepita, ni siku 37, siku 38 zimepita tangu Volodymyr Zelensky avamie jimbo la Kursk na kumpelekea moto Vladimir Putin, na hii ikasababisha Vladimir Putin atumie makombora makubwa, makombora mazito mazito, mpaka mwisho wa siku ilifika hatua Vladimir Putin kwa siku alikuwa anatumia bilioni trilioni 1 na bilioni 600 au trilioni 1 na bilioni 700. Hiyo ni kwa upande wa Vladimir Putin. Alikuwa anatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba anamuondoa Volodymyr Zelensky kabla ya siku 7 hazijaisha. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hivi tunavyozungumza ni siku ya 37 kwenda siku ya 38 tangu Volodymyr Zelensky avamie mji wa Kursk. Lakini taarifa zingine ni kwamba usisahau kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Kumbuka ya kwamba 94% ya hii dunia wanaendeshwa tu kama mazuzu, wanaendeshwa tu kama wajinga, wamelala usingizi wa pono, wanaishi tu kwa bahati mbaya, hawafahamu chochote kinachoendelea huko ulimwenguni. Kumbuka 1% tu ya watu wote ulimwenguni, hawa ndio watu ambao wanaendesha hii dunia vile wanavyotaka wao. Kumbuka 5% basi ni watu ambao wameshaamka, wanafahamu siri nyingi sana, wanafahamu mambo mengi sana ya hovyo ambayo dunia inafanya. Ndio mwisho wa siku hawa 5% wanatumia nguvu kubwa kuwaamsha 94% ambao wamelala usingizi wa pono. Nimesema wazi kabisa kwamba utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili upate kuunganishwa kwenye kundi la wababe wa kivita na historia ya dunia. Ni wababe kweli kweli. Lakini sasa baada ya Vladimir Putin kutumia makombora yake ya masafa marefu kupiga mji wa Poltava, kupiga huko mji wa Kyiv, kupiga huku wapi huku Donbass huku na kuchukua miji mbalimbali. Utakumbuka mji wa Klinka umeenda, Peterchek umeenda, Hadivika umeenda, New York umeenda na miji mingine midogo midogo kando kando ya Donbass yote Vladimir Putin amekwisha ichukua. Vladimir Putin amepata mafanikio makubwa kipindi Zelensky analemba mwandiko kwenye barua ya msiba upande wa jimbo la Kursk. Vladimir Putin alikuwa amekaza kamba, alikuwa amekaza kamba vibaya mno. Adui alikuwa hapewi nafasi ya kupumua upande wa Donbass, na hii imempa mafanikio makubwa Vladimir Putin kuweza kuongeza maeneo muhimu ambayo alitakiwa kuyaongeza kwa kipindi kirefu. Kumbuka tangu operation ianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Vladimir Putin ametumia nguvu kubwa sana, ametumia nguvu kubwa sana, lakini bado alikuwa hajaweza kukamilisha kuchukua eneo zima la Donbass, na mpaka sasa hivi bado Vladimir Putin hajaweza kuchukua eneo zima la Donbass, bado anapambana sana. Mwaka wa tatu sasa, vita si lele mama, vita havina mwenyewe, vita havina macho, vita ni washirika, vita ni uchumi, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Usiingie vitani kama huna intelijensia ya kutosha, usiingie vitani kama huna washirika wa kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu utapigwa kipigo ambacho ni kipigo kile kile, kipigo cha mbwa koko, mbio mbio meno nje, basi mwendo wangili, mbio mbio meno nje, basi mwendo wangili. Sasa kifupi ni kwamba tu baada tu wanasema kwamba Vladimir Putin aliacha kushambulia kwa kutumia makombora yake masafa marefu punde tu baada ya Uingereza na Ufaransa kutangaza kumruhusu Volodymyr Zelensky aweze kutumia mifumo yake ya ulinzi kuishambulia Urusi. Na hatua hiyo Zelensky alivyoruhusiwa tu, ameruhusiwa kutumia mifumo ya ulinzi ya Uingereza Storm Shadow. Nimekuwekea Storm Shadow kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Zelensky alivyoruhusiwa tu kutumia mifumo ya ulinzi ya Ufaransa Scalz, maana ni kwamba Vladimir Putin akatoa onyo, akachimba mkwala ya kwamba mtu yoyote atakayethubutu basi kuigusa ama kushambulia ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu, basi Urusi anayo haki na anayo kila sababu ya kuweza kujilinda kwa kutumia mabomu au makombora, mabomu ya nyuklia. Ndio taarifa ambayo amezungumza Vladimir Putin kwamba anayo haki ya kujilinda kwa kutumia mabomu au makombora ya nyuklia. Hii ni baada tu ya Ufaransa na Uingereza kumruhusu Zelensky atumie makombora masafa marefu kuweza kuiadhibu Urusi kama vile Urusi ilivyoadhibu Ukraine. Urusi yeye naona anambia mkuki kwa nguruwe basi kwa binadamu ni mchungu. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Vladimir Putin amesema ardhi yake ikiguswa, Ukraine akishambulia tu ardhi ya Urusi kwa makombora yale mazito na mifumo ya ulinzi ya Ufaransa na Uingereza, basi yeye amesema kama Putin anayo haki ya kutumia basi makombora ya nyuklia ili kuweza kujilinda, ili kuweza basi kuzuia adui kuto kuichabanga Urusi. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote basi ni moto. Lakini taarifa tusahau kwamba nakupa dodoso chache kwamba tu mamlaka nchini Komoro zinasema Rais Azali Assoumani wa taifa hilo amejeruhiwa katika shambulio la kisu. Afrika baba wa majanga duniani, Afrika baba wa majanga duniani. Kama rais anapigwa mpaka kisu, maana ni kwamba usalama ni mdogo sana. Niliwaambia namba 9 ni namba nzuri sana, lakini namba 9 moja asili kubwa, namba 9 ina tabia ya kutushangaza. Namba 9 ina tabia ya kutuletea matukio ya ghafla ghafla, matukio ambayo tukiyategemea. Sasa hii ndo namba 9 na huu ni mwezi wa 9. Mtakumbuka niliwaambia mwaka 2024 2024 ni 8 iliyojificha. Ukichukua 2 ukachukua 2 ukajumlisha 2 ukajumlisha 4 unapata 8. Ni 8 iliyojificha. Na namba 8 ndio ambayo kama namba ya karma. Watu, hakuna mwaka ambao watu wanalipwa kulingana na matendo yao kama huu mwaka. Sasa taarifa ni kwamba rais wa Komoro Azali Assoumani amedungwa na kisu, kwa tujui kadungwaje, kapigwa kisu, lakini inasema kwamba anaendelea vizuri, salama salimini. Lakini nikiendelea hapo ni kwamba Urusi na Ukraine wameweza kubadilishana wafungwa wa kivita kati ya Urusi na Ukraine leo tarehe 13 14 mwezi Septemba mwaka 2024 wamebadilishana, mabadilishano mengine ya wafungwa wa vita yalifanyika kati ya Urusi na Ukraine. Location imetajwa kwa mara chache, lakini leo yalifanyika mabadilishano ya jumla ya wafungwa 98. Mabadilishano yamefanyika kwa idadi kamili, kila upande ametoa wanajeshi 49, Urusi 49 na Ukraine 49. Miongoni mwa askari ambao wamebadilishana kuna askari waliokamatwa katika eneo la mkoa wa Kursk. Ukraine imesema wanajeshi wake wamekamatwa takriban wanajeshi 600. Takriban wanajeshi 600 wamekamatwa tangu Ukraine ivamie jimbo la Kursk. Lakini pia vile mwenyewe pia Ukraine msema vile yeye mwenyewe amekamatwa na wanajeshi karibia 600 vile vile wa upande wa Urusi, kwamba itasaidia, lakini itasaidia pia kurudi kwa raia na askari wa Ukraine waliotekwa kipindi kirefu. Ila taarifa ambazo ametoa Volodymyr Zelensky na taarifa ambazo zimetolewa pia na tovuti ya Reuters wamesema kwamba mpaka sasa Ukraine imefanikiwa kurudisha wafungwa 3569 mpaka sasa, wafungwa ambao walikuwa ni mateka wa kivita walikuwa wanashikiliwa na Vladimir Putin. Lakini ukiachia mbali na hayo, ufahamu tu kwamba Urusi ana wafungwa karibia 7,000. Hawa ni wa upande wa Ukraine. Ukraine nadhani yeye ana wafungwa kama 3,000 hivi, lakini Urusi ndio nchi ambayo ina wafungwa wengi zaidi wa kivita kuliko Ukraine. Na hivi tunavyozungumza wanajeshi wengi sana wa Ukraine wamechukuliwa mateka kwa upande wa Urusi tangu uvamizi ufanyike katika jimbo la Kursk. Ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kuunganishwa na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, upate kuunganishwa na grupu la WhatsApp Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini kifupi tu ni kwamba hayo ndio yanayojiri, ila mazoezi makubwa sana ya kijeshi, makubwa sana ya kijeshi yanafanyika kati ya Urusi na China. Unaambiwa ni moja ya mazoezi makubwa ya kijeshi yanafanyika upo ukanda huo ambayo hayakuwahi kufanyika kwa kipindi cha miaka 30. Kwa kipindi cha miaka 30 Urusi na China hawajawahi kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi kama ambayo wanafanya sasa hivi kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 16 na kuendelea kama ambavyo itawapendeza. Ni jeshi kubwa sana, ni meli za kivita, ni madege, ni makombola, ni jeshi la maji, jeshi la anga. Ni mazoezi makubwa sana yanafanyika kati ya Urusi na China hivi ninavyozungumza. Mambo ni mpela mpela, mambo ni mpekeche mpekeche. Wameamua basi kutumia mtutu wa bunduki, wameamua basi kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Wameona njia pekee ya wao basi ni kutumia mtutu wa bunduki ili kumaliza tofauti zao. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingeisha Jana. Lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu usitafute vita wakati wa amani na usitafute amani wakati wa vita, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayebaki salama. Amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine